Tuongelee kuhusiana na five truth, yani kuna mambo kama matano ambayo ninaita kweli tano au five truth ambazo kila mwanadamu lazima ayajue. Na kwa nini ayajue? Kwa sababu kila mtu katika maisha lazima ataguswa na hivi vitu. Sasa cha kwanza ni kwamba binadamu wote tutakufa. Uwe mnavaa tai, uwe tajiri, uwe maskini, kifo ni compulsory, it's not an option. Kwa hiyo kufa ni lazima, sio chaguo lako wewe. So lazima tujue kwamba kila mwanadamu ambaye anaishi hapa duniani, kifo ni njia ya lazima, wote tutapitia. Lakini cha pili, tujue kwamba wapendwa wetu wote, watu wote tunaowapenda, wawe ni marafiki bora, wawe wazazi, wawe mke, watoto, wapendwa wa kila namna, lazima tu kifo kitatutenganisha nao. Yaani mpende mtu kwa namna gani, anyhow, rafiki yoyote yule, ndugu yoyote awe mzuri kiasi gani, kifo ndio natural method ambayo itaweza kututenganisha. Lazima tulijue hilo. Lakini ukweli wa tatu ni kwamba kila mwanadamu nayemuona ana msalaba wake. Yaani haijalishi ni tajiri, maskini, anaishi maisha ya kati, kila mwanadamu nayemuona ana msalaba wake. Yaani ana kitu ambacho katika maisha yake lazima kimewahi kumsumbua au kinamsumbua. Sasa maumivu ya hiyo misalaba inategemeana na sisi akili yetu inachukuliaje. Hicho ndio kitakacholeta utofauti wa maumivu. Lakini ukweli wa nne ni kwamba kila mwanadamu nayemuona hapa duniani ana ubinafsi kidogo, na ndani ya huo ubinafsi ndio kunakomfanya kila mwanadamu aweze kusurvive. Kwa sababu usipokuwa mbinafsi kabisa, yani unaongelea ule ubinafsi wa kujipenda wewe angalau kwa asilimia fulani. Usipokuwa mbinafsi kabisa, manake hata chakula utashindwa kula, utakufa kwa njaa. Angalia hata wanyama porini, hata simba wakiwinda nyati kwa pamoja, unaona kila mtu anataka kumega portion kubwa. Labda kidogo kwa wazazi, kuna some stage wazazi huo anaweza akakwambia ule chakula, lakini yeye akashinda na njaa. Na ukweli namba 5 au the number 5, truth number 5 ni kwamba licha ya matatizo yote yanayotokea hapa duniani, licha ya karaha, licha ya kila namna ya changamoto ambazo tunazipata, kupoteza wapendwa wetu, kufilisika, kupata matatizo, licha ya hayo yote ni lazima maisha yaendelee. Yani whatever it will happen, maisha yatakuja kuendelea. So kama una kitu kingine cha kuongezea hapa, unaweza ukatuwekea hapo chini ili nijue pia labda kuna kitu kingine ambacho sijakiongelea.